Bado tu, yani sijui nisemeje au nianzeje, lakini ndio naweza nikasema ni yale yale ambayo nayazungumza kila siku na sitaacha, labda kama jamii itabadilika kwa haya ambayo yanatokea. Sasa nimeona taarifa imetoka katika jeshi la polisi ambayo inasema kwamba jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja mwenye umri wa miaka 16. Ni kijana mdogo, tunaweza tukasema ni mtoto huyo, ambaye amefanya kitendo cha ubakaji kwa mtoto mdogo wa miaka 4 na mpaka kusababisha kifo chake. Amemlawiti mtoto mdogo wa miaka 4 mpaka kupelekea kifo chake. Ukiangalia kijana na miaka 16, yani ndio bado tuko mule mule kwenye vitendo vya ukatili ambavyo vinafanyika na baadhi ya wanaume. Sasa huyu kijana ambaye ana miaka 16 ambaye anashikiliwa sasa hivi na jeshi la polisi, ambapo polisi wanasema kwanza wanaendelea na uchunguzi ili waweze kumfikisha kwenye vyombo vya sheria vizuri, yani kama ni mahakamani kwa ajili ya mambo mengine. Ukiangalia huyu kijana ni mdogo ana miaka 16, usikute hivi vitendo yeye mwenyewe alikuwa anafanyiwa. Umeelewa eh? Yani ni vitendo ambavyo alikuwa anafanyiwa na yeye ameenda kufanyia mtoto wa miaka 4, au ni vitendo ambavyo asijui, yani hata sijui. Kwa hiyo kaenda kumlawiti mtoto wa miaka 4 mpaka kusababisha kifo chake. Na tukio limetokea maeneo ya Chamazi Mbande, Mbagala Chamazi Mbande, ukondo ambako tukio limetokea, na tukio limetokea tarehe 10 jana tu ndo ambako tukio hili limetokea la huyo mtu kufanya hiki kitendo alichokifanya. Sasa utaona yani kama vile ambavyo nasema kila siku na bado naendelea kusema kila siku kwamba watoto wetu hawako salama, tusimwamini mtu yoyote. Kwa sababu hapo ukiuliza utaambiwa tu kwamba labda mama alikuwa hivi alikuwa hivi, basi kijana kamwona mtoto kamchukua. Na mara nyingi kitu ambacho kinapelekea watu kufanya ubakaji na kuua watoto ni pale ambako wanakuwa wanawaziba pumzi, anamziba mtoto asipige kelele. Yani mara nyingi, yani matukio kama hayo yakitokea mpaka mtoto kupelekea kufa, ni kwamba anakuwa anamziba asipige kelele, pengine kutokana na maumivu, mtoto anakuwa anaumia, analia. Kwa hiyo ili watu wasisikie, anakuwa anamziba mdomo. Sasa ile ndio inapelekea mpaka anakuwa anamziba pumzi, mtoto anakuwa anashindwa kupumua, matokeo yake mtoto anakuwa anafariki. Yani bado watu wanafanya vitendo vya ukatili. Mimi nakumbuka nimeshachukua matukio mengi tu ya watoto wanafanyiwa ubakaji mpaka wanapelekea kupoteza maisha. Na mara nyingi watuhumiwa wakiulizwa wanasema kwamba nilimziba, yani alimzuia hivi kwa ajili ya kelele isitoke, matokeo yake ndio yanapelekea mtoto kufanya nini? Kupoteza maisha. Kiukweli ndio narudi pale pale, bado hali ni mbaya, bado hali ni tete kiukweli. Kuna baadhi ya watu bado wanafanya vitendo vya ukatili kwa watoto wetu, wanawaumiza watoto wetu, lakini pia wanawaathiri kisaikolojia. Sasa hii taarifa imeripotiwa kabisa na polisi wa kanda maalum Jumanne Muliro ndo ambaye ameripoti hii taarifa kuhusiana na tukio hili la kitendo cha mtoto kufanyiwa ukatili huo wa kulawitiwa mpaka kupelekea kifo. Jamani, bado wazazi tusimwamini mtu yoyote na mtoto wetu. Yaani kikubwa ndo hicho tu, usimwamini mtu. Usimwachie mtoto wako mwanaume, sijui niseme yani ndio, usimwachie mtoto wako mwanaume ikazidi dakika 5 mwenyewe ukiwa haupo. Yaani awe ni kaka, awe sijui mtoto wa jirani, awe sijui ni mtu ambaye mnaheshimiana, sijui ni mjomba, sijui ni nani. Kama una mtoto wako mdogo bado hajaweza kusema au anaweza kutishwa au anaweza kufanyiwa kitu chochote, kwa sababu mtoto mdogo unajua hawezi kujitetea. Usiruhusu, yani usimpe mtu mtoto wako, usimwamini mtu yani. Usema kwamba amechukuliwa na mjomba wake, yuko kwa mjomba wake, yuko sio nyumba ya pili kwa mama nani. Hapana, mwanao hakikisha wewe mwenyewe unaangalia mazingira ambayo anacheza, hakikisha kwamba unamwangalia, lakini pia vile vile jenga mazingira ya kumuuliza mtoto. Yani kila unapopata chance, kama unaweza kumuuliza mtoto, muulize mtoto kwamba vipi, yani huo unamhoji. Hakuna mtu yoyote ambaye anafanya hivi na nini na nini. Yani wewe unamhoji, tusiogope, tuwaulize tu watoto wetu na tuwaeleze tu hali halisi, tuzungumze nao, tuwaambie kwamba hali sasa hivi ni mbaya, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, usikubali na nini. Yani hivyo nadhani kila mzazi anaweza akazungumza na mtoto wake ili kuliweka hili sawa. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho, tunaendelea kuambiana, tunaendelea kukumbushana, hakuna namna. Najua kuna watu hizi taarifa hawazipendi, wakizisikia zinawaumiza, zinawasikitisha, lakini lazima tuambiane, hakuna namna. Hali ndo iko hivyo, wabakaji ni wengi ambao wanabaka watoto wetu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.